Kwanza sikuwa na budget kwa sababu saa hiyo nilikuwa nafanya kazi nikiwa kazini, kwa hivyo ni mshahara wako unachukua unatupa. Ni kama ilikuwa saa hii ndio najua nilienda hasara kubwa, kwa sababu uko na mfanyikazi akikwambia chakula imeisha, wewe tu unanunua, hata hujui kama imeisha kweli ama haijaisha, wewe tu unaenda kwa duka unanunua, unaweka chakula. Lakini baada ya sasa mimi kufutwa kazi na kukaa kwa nyumba, ndio sasa ilibidi, kwa sababu hiyo ndio pesa unategemea, hauna pesa ingine mbele na nyuma. Hakuna mtu atakuja kutoka nje akuongezee, kwa sababu ukiwa kazi unajua kila mwisho wa mwezi uko na mshahara, kwa hivyo hata ukienda hasara hauna shida. Lakini kwa sasa unajua hapa ni mbele na nyuma, hauna pesa ingine. Ilibidi sasa nikae chini nifanye budget, kwa sababu lazima ujue hiyo chakula unanunua ni pesa ngapi, ndio ujue vile utauza hiyo mayai. Kwa hivyo sasa hata ukihesabu uko na kuku 10, alafu unanunua saa hii gunia ni 3,500, uko na kuku 10, lazima uwapimie kiwango ile watakula, kwa sababu tu ukimwaga chakula holela holela imwagike chini, itakuta unaenda hasara. Kwa hivyo lazima ujue hii kuku kama ni elfu kuku 50 zitakula siku ngapi, na hiyo pesa by the time zinamaliza uone kama kweli imekurudishia na mayai na iko na faida yake. Kwa otherwise utakuwa ukifanya kazi bure. Lazima uwe na pesa kidogo, hata ukianza biashara uwe na pesa kidogo, ujue si siku moja utapata hizo pesa. Hii nimeanza last year kama nilisema August, na kidogo kidogo ndio inafanya niweze kuongezea. Kwa hivyo unaongeza baada ya miezi 6 ama miezi 3, we mwenyewe ndio utajipanga na mfuko yako. Lakini usifikirie ati zote zinataga. Hata ukiweka kuku 100 wanasemaga 90 ndio zitataga mayai, kuku 10 hazitagi mayai. Kwa hivyo lazima ukuwe na hiyo deficit ya kuku 10 zile hazitagi mayai. Hauwezi fanya biashara bila kujua kama unapata faida ama unaenda hasara, kwa sababu utakuta ni kazi bure unafanya. Kwa hivyo lazima ufanye budget.